Wazee wake. Mambo matatu tu yuko kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Wewe unayo? Inna samaa wal basara, hakika macho na masikio ni masuhulia makubwa. Tukimalizia hadithi yetu, hadithi ni ndefu lakini naiacha tu katikati hapa, muda wa swala umefika. Mtume Muhammad akatuambia katika ile istahyu min Allahi haqqal haya, akasema waliyahfadhu albatna wa mahawa, ahifadhi tumbo lake na kinachoingia tumboni. Hapa kuna kazi hapa. Watu hawachungi wanakula nini. Leo dhulma zimekuwa ni nyingi sana, watu wanadhulumu watu sana, watu wamekuwa matapeli kweli, subhanallah, wanajaza tumboni tu. Mungu atunusuru, atuhifadhi tusili vya watu vya dhulma pasina haki yetu. Wa mahawa, na yaliyopo baina ya tumbo lako, yani yule bwana mkubwa pale chini pale tunamfahamu. Mtume anasema man hafidha ma baina lihiyatai wa ma baina fakhadhaihi dakhala aljanna, mwenye kuweza kuhifadhi kilichoko katikati ya taya zake mbili, anakusudia ulimi, na mwenye kuhifadhi kilichoko katikati ya mapaja yake, anamkusudia yule bwana mkubwa. Anasema ukiweza kuhifadhi hivi vitu viwili, huyu bwana mkubwa na ulimi, pepo yako. Mungu, Mtume anakudhamini pepo hapo kwenye kuhifadhi vitu viwili hapo, kwa huyu bwana wa juu na huyu bwana wa hapa katikati. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Waja Mwenyezi Mungu, tumeanza na aya inayosema watu huko ambao sio umati Muhammad walikuwa wakitabaruku na mtume, walikuwa wakitabaruku na mtume na wanafanikiwa mambo yao. Kwa nini sisi tunafeli na mtume wa kwetu? Ubaya bin Ka'ab, baada ya mtume kusema jamaa jiandaeni na kifo kiyama, Ubaya akasema ya Rasulullah, inni ukthiru salata alaika, mimi nafanya wingi wa kukuswalia wewe mtume, fakama aj'alu laka min salati, nikujalie mara ngapi kuwa na kuswalia kwa siku? Mtume akamwambia mashiita, utakavyo, niswalie utakavyo. Mtume nijalie nusu, ukizidisha ni kheri kwako. Nifanye thuluthaini, ukizidisha ni kheri kwako. Mtume anamwambia mwisho Ubaya akamwambia mtume, mimi najalia maisha yangu yote ni kwa ajili ya kukuswalia wewe Mtume Muhammad. Tizama mtume alivyomwambia Kaab, idhan kama utafanya hivyo, tukfa hammaka, tukfa hammaka, shida zako zote zote zitaisha zote. Wayaghfarullahu laka dhambuka, na Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Tuna mwezi wa Ramadhani jamani, tujipambe kwa tabia iliyo njema, tutabaruku na mtume, alafu tuhifadhi macho yetu, masikio yetu na mdomo wetu, lakini tuhifadhi kilichopo kati ya mapaja yetu mawili. Huu ni msiba mkubwa katika ummati Muhammad. Kwa kumalizia kusherehesha haya yote, aya moja ya Bwana Mtume ya Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume Muhammad amekuwa kwenu nyinyi umati Muhammad, nyie kwake ndiyo mumuige. Mtume kafa, viongozi wetu na vioo wetu ni wale ulamaa wetu. Kwa ulamaa wanatakiwa kwanza wajipambe na sifa zile alizokuwa nazo Mtume Muhammad, kuwa waadilifu, kuwa wacha Mungu, kuwa watu wa kheri. Na waumini wakiwatazama wale mashehe zetu hawana sifa zile za ovyo ovyo mitaani kule, na wao wataongoka. Kwa zile ule uongofu unatakiwa tuanze wale viongozi, sisi wenyewe mashehe, alafu na waumini wapate picha.
Kutoka kwetu kwa mujibu wa aya hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir jami'al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat.